Mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo, huenda shughuli za masomo katika shule ya upili ya Kimabole, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, zikalemazwa iwapo tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC haitaingilia kati na kutoa suluhu la kudumu dhidi ya mzozo unaotokota wa usimamizi wa shule hiyo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Hasa katika shule ya Kimabole Secondary School nilipata habari ya kwamba mwalimu mkuu amestaafu, alistaafu na serikali ikatuma mwalimu mkuu mshikilizi ambaye atakuja kufanya hiyo kazi. Na huyo mwalimu aliporipoti katika shule hiyo hangeweza ku take over. Handing and taking over ilifanyika. Ni kitu cha ajabu sana kwa sababu tumesikia ya kwamba kuna mpango mwingine wa kuleta mwalimu mwingine ambaye siye yule ambaye alitumwa na TSC kufanya hiyo kazi. Wazazi wa shule hii wameleta malalamishi na halmashauri ya shule hii, bodi ya shule imesema kwamba hawakubali yule ambaye atakuja. Tumejaribu kujadiliana tuone nini tutafanya, lakini tumeona ya kwamba ni vizuri TSC ambayo ndio imeandika huyo mwalimu kazi na imefanya hiyo transfer, huyo mwalimu akuje atake over hiyo shule, au la sivyo wazazi hawafurahii, wanasema kwamba hawatakubali mwingine kuja kutake over kwa sababu ni muda mrefu shule hii imekuwa ikiperform vibaya, hasa baada ya transfer ya mwalimu Chemos Geoffrey ambaye alikuwa hapa miaka ya 2010 hapo nyuma. Tangu siku hiyo huyo atoke, shule hii has not performed well.
Kwa hivyo TSC tunaomba ya kwamba waweze kufuatilia, wafanya mambo kulingana na kikatiba, ni jambo la maana. Na pia wakipeana mwalimu transfer aje kwa shule kama vile alikuja Kimabole, tunaomba na kuelewa hivi ya kwamba watume mwalimu afanye kazi yake, maana ametumwa na serikali. Kama wakazi na wazazi wa Kimabole tumesema haitaweza kufanyika tukiwa wazima. Sisi pia tumeenda shule na tutahakikisha kwamba Kimabole yule principal ambaye anakuja lazima au ametoka Teachers Service Commission. Kimabole lazima endelee na mwalimu ambaye ametumwa na serikali.
Tukiangalia list, hakuna mtoto wa Mteso ama Mbukusu ameandikwa kutoka Mount Elgon. Tunataka tujue hizi nafasi ni za kina nani, zimetengewa kina nani. Sio vizuri kusema kwamba kama ni watu 100 wameapply wote waanguke mtihani na wote pia wamepitia katika training. Tunataka serikali ya county iwe serious na mambo yake, especially mambo ya health na mambo ya elimu. Bursaries are being micromanaged, zinashikiliwa na MCAs. MCA anapewa shilingi milioni 1.2 na anapeana upande mmoja.
Gavana wetu umeandika juzi watoto wa madaktari. Kitu cha kushangaza ni kwamba hapa Chesikaki hatuna mtu, tuko hapa tunalipa ushuru, lakini watoto wetu waandikwe kazi. Tunashangaa, kwani sisi hata ushuru ambao nakata ni shida. Na pia sisi hakutaka hii maneno ya kwenda kwa barabara kila wakati kufanya maandamano. Sasa inapozungumzia imesemekana ya kwamba MCA wa Chesikaki ana micromanage list ya kupeleka kwa county kwa sababu yeye mwenyewe anataka apeane bursary vile anataka. Kapkateny MCA pia uko na hiyo shida na imekuwa mpaka kuna kazi mpaka iko kwa county inaendelea. MCA wa Cheptais pia kuna hiyo shida. Yaani watu wa Bukusu wananyanyaswa katika mlima huu.
Mheshimiwa, kama hamtakubali kutupatia haki yetu, sheria inaruhusu. Kuna mambo matatu. Moja, tutaenda kusimamisha kila kitu kotini. Ya pili, hatuoni sababu tulipe ushuru. We shall mobilize our people wasilipe ushuru. Wanalipa ushuru wa nini? Ushuru hii watoto wetu inatakana walipe bursary. Inatakana watoto wetu waandikwe kazi kutoka kwa county hadi kwa national. Kwa hivyo kama hatupati, sababu ni nini? Na ni kwa nini kutulipe ushuru?